Kamati ya upelelezi ya Baraza la Wawakilishi la Bunge la Marekani inaendelea kusikiliza ushahidi wa maafisa kadhaa wa ngazi ya juu ya usalama katika uchunguzi dhidi ya rais wa Marekani Donald Trump. Maafisa wanaohojiwa hii leo ni watu walio karibu na Trump waliosikiliza mawasiliano yake ya simu na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensiky mwezi Julai. Msaidizi wa makamu wa rais Mike Pence, Jennifer Williams, na mtaalam wa usalama katika Baraza la Usalama wa Taifa Luteni Kanali Alexander Vindman wanahojiwa hii leo na kamati hiyo ya bunge. Maafisa hao wawili walieleza wasiwasi kuhusu mawasiliano ya simu kati ya Trump na Zelensiky ambayo ni kiini cha uchunguzi dhidi ya Trump, akidaiwa kuwashinikiza maafisa wa Ukraine kuwachunguza wapinzani wake kisiasa. Baadaye hii leo kamati hiyo imepanga kumhoji aliyekuwa mjumbe maalum wa Marekani nchini Ukraine Kurt Volker na aliyekuwa mkuu wa maswala ya Ulaya na Russia katika Baraza la Usalama wa Taifa kabla ya kujiuzulu mwezi uliopita, Tim Morrison. Trump amesema jana Jumatatu kwamba angependa sana kutoa ushahidi wake wa maandishi kwa kamati hiyo ya bunge kuhusu upelelezi.